Pumziko la amani mbinguni. Kristo mmoja ameomba Mungu ampe amani na upendo kwenye familia ya George na Beta. Anawaombea pia marehemu wote wa ukoo wa Mwasubira Nyambogo na ukoo wa Mdeba, pumziko la amani. Kristina anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizoijalia familia yake kwa mwaka 2024 pamoja na changamoto zote alizopitia. Anamwomba Mungu ajalie familia yake kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Anaombea marehemu Edmund Baltazar, Cyrus, Theodore, Edmunda, Gervas, Selina na ukoo wote wa marehemu Edmund Mtokambali wapumzike kwa amani. Mama wa familia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wote aliojalia kwa mwaka 2024 katika familia yake. Kwa neema na baraka zake wamefika mwaka 2025 salama. Anawaombea wanafunzi wote, Roho Mtakatifu awaongoze katika masomo yao huko mashuleni, waishi kwa mapendo. Anawaombea pia wagonjwa wote, Mwenyezi Mungu awape uponyaji na roho, uponyaji wa roho na mwili. Ndugu zangu, sasa nawaalika tukiri dhambi zetu kwa kusali kwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu na kutufikisha kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo tuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu mwenye kuangaza mataifa yote, wajalie watu wako waifurahie amani isiyo na mwisho. Pia utie mioyoni mwetu nuru ile angavu ambayo kwayo uliangaza akili za babu zetu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya 11 hadi ya 18. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi Tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana. Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana. E Mungu, mpe mfalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana. Wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete kodi. Wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana. Kwa maana utamwokoa muhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Mataifa yote ya dunia watakusujudia, e Bwana. Shangilia. Bwana amenituma kuwahubiri maskini habari njema na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Baada ya watu 5,000 kula na kushiba, mara Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika.
Kristo. Tumaini letu. Somo la kwanza linatukumbusha tena juu ya wanadamu kumuona Mwenyezi Mungu. Somo linasema waziwazi, hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kumuona Mwenyezi Mungu muda wowote, hayupo, isipokuwa wale wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, kabla hawajatenda dhambi walifanikiwa kumuona Mungu, Mungu Baba. Kipindi hiki huwa ni kipindi cha Krismasi. Kwa namna pekee Dominiki iliyopita tuliadhimisha tokeo la Bwana, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ulimwenguni kwa mataifa yote. Ufunuo wa Yesu Kristo au kuzaliwa Yesu Kristo ulimwenguni ni mchakato wa kumkomboa mwanadamu ambao unaenda sambamba na Mwenyezi Mungu kujifunua kwa wanadamu. Baada ya dhambi ya asili, dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, Mwenyezi Mungu alikimbia mbali na wanadamu. Hata kabla ya kukimbia yeye mwenyewe kusogea mbali na wanadamu, wao wenyewe wanadamu, Adamu na Eva, walijificha baada ya kutenda dhambi. Sio kujificha tu, walijifunika kwa mavazi yao ili wasionekane. Walivaa mavazi kama walikuwa na majani, lengo lao wasionekane, wajifiche, Mwenyezi Mungu asiwaone. Kwa kulikuwa na giza kati ya mwanadamu na binadamu. Walipotenda dhambi, Mwenyezi Mungu aliwafukuza. Kwa hiyo giza likaangaza kizazi cha mwanadamu, kizazi cha Adamu na Eva. Alipoanza kumkomboa mwanadamu, hivyo hivyo aliendelea kujifunua kwa mwanadamu. Kwa ukombozi wa mwanadamu kwenda pamoja na Mwenyezi Mungu kujifunua kwa wanadamu. Maana kulikuwa na giza linatenga wanadamu na Mwenyezi Mungu. Hata Musa tunasoma kule kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Musa alipoitwa na Mwenyezi Mungu alifunika uso wake ili Mwenyezi Mungu asimuone. Lengo lake lilikuwa kwa Mwenyezi Mungu asimuone, kama Mwenyezi Mungu ghadhabu yake isije kumpata mwanadamu kutokana na mabaya yake, kutokana na madhambi yake. Alipoanza kumkomboa mwanadamu, hivyo hivyo alianza kujifunua, na anajifunua kupitia mwanawe wa pekee ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni mtoto Yesu aliyezaliwa kwetu. Kwa kiu ya mwanadamu kumwona Mungu imetimizwa kwa kuzaliwa Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye tunaweza kumuona kwa macho yetu kama binadamu, tunaweza kumuona kwa macho yetu na kukidhi haja yetu sisi wanadamu. Somo la kwanza nasema Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Kwa tunapoishi upendo, tunapoishi tunafanya matendo ya huruma, matendo ya upendo kwa wanadamu, tayari tunamuona Mwenyezi Mungu, tayari tunamuishi Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Simame tumtolee Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anawahurumia makutano waliokuwa kama kondoo wasio na mchungaji, akawafundisha na kuwalisha. Tumwombe ili kwa